Karibu sana mfuatiliaji wa chaneli ya Manyuz TV katika upande wa habari za kimichezo, burudani pamoja na kijamii, ikiwa ni wakati mwingine tena huu wa kuendelea kuzipitia zile dondoo za kimichezo zikitokea hapa na kukufikia wewe uko uliko kuendelea kuhabarika kila wakati. E bwana, kwa siku nyingine tumekutana hapa kuipitia habari hii kutoka katika klabu mojawapo kubwa ya mpira wa miguu nchini Tanzania, Simba Sports Club, kutoka kwa msemaji pamoja na afisa habari wa klabu hiyo anayetambulika kama Ahmed Ali, akifanya mahojiano katika kituo kimojawapo cha radio akizungumzia ujio wa jezi zao mpya ambazo zimezinduliwa hivi karibuni, ambazo ni maalum kwa ajili ya kutumika katika mashindano ya Champions League, ligi kuu barani Afrika CAF, ambapo mchezo wake wa pili klabu ya Simba Sports Club wataenda kuzichapa dhidi ya timu ya Raja Casablanca ya nchini Morocco, mchezo ambao utachezwa weekend hii siku ya Jumamosi. Katika maswali ambayo yaliulizwa msemaji huyo wa Simba Ahmed Ali ni juu ya kwa nini mpaka sasa jezi hizo hazijawasili nchini ili kujiandaa na michuano hiyo. Akijibu swali hilo, Ahmed Ali amesema kutokana na hiki ni kipindi cha mwezi mpya wa China, imepelekea usafirishaji wa mizigo kuwa wa kusuasua. Ikabidi Vunja Bei ambaye ndiye mtengenezaji na aliyepewa tenda ya kutengeneza jezi za Simba aende China kusimamia na kuhakikisha jezi hazichelewi. Amesema jezi hizo kwa sasa zimekwama nchini Ethiopia, ambapo zitatakiwa kutoka nchini Ethiopia kuja Tanzania, ikiwa ni kwa sababu mzigo wa jezi uliopo kwa sasa ni mkubwa, hivyo unasafirishwa kwa njia ya cargo na sio kwenye ndege ya abiria. Lakini Fred Vunja Bei yuko nchini Ethiopia anaendelea kupushi ili mzigo huo umefika Tanzania wahi kabla ya mechi yao ya safari hii, na kuwataka mashabiki waondoe hofu, jezi mpya za Simba zitaingia nchini siku si nyingi kabla ya mechi yao dhidi ya Raja Casablanca ya siku ya Jumamosi. Yalikuwa ni maneno hayo ya afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali akiwasihi pamoja na kuwataka mashabiki wa klabu ya Simba kuwa watulivu na kutolea ufafanuzi juu ya kuchelewa kwa jezi hizo za Simba. Lakini bado wapo baadhi ya watangazaji wa habari za michezo kutokea katika radios mbalimbali na mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo wakisema kwamba timu ya Simba huenda ikaleta ubabaishaji na jezi hizo kuchelewa na mechi yao dhidi ya Casablanca siku ya Jumamosi ikafika kabla ya jezi hizo kufika. E bwana, wewe una maoni gani mtazamaji wa Manyuz TV? Unaweza ukadondosha maoni yako katika comment, ambapo kwa upande wako tujue una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea cha jezi mpya za Simba kuchelewa kufika nchini Tanzania. E bwana, tuendelee kufuatilia juu ya kila ambacho kitaendelea katika swala hili na mambo mengi ambayo yanahusu masuala ya michezo yakitokea hapa katika chaneli yako bora kabisa ya Manyuz TV. Nikuage kwa sasa, endelea kufuatilia Manyuz TV kwa kubonyeza subscribe ili usipitwe na stories hizo. Nikuage tu kwa sasa, chao.